Tifa huyo. Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima sijui wewe.
Ndugu yangu huonekani.
Mbona mimi nipo, wewe ndio uonekaniki, maana hata kule kisimani siku hizi huonekani.
Mimi nakuja, mbona kisimani ndo nashinda huko mie? Tuachane na hayo. Hivi za chini chini umezisikia ndugu yangu?
Za chini gani tena?
Neema yule si unamjua yule rafiki yangu, sema sio rafiki yangu sana, rafiki yake na Umi. Umi si unamjua?
Neema. Yule mweupe?
Ehe, hapo hapo.
Eh, nafahamu.
Ndugu yangu tayari.
Tayari? Tayari nini tena? Mbona sikuelewi?
Wewe kumbe ndio maana nakwambia uonekani. Mganga pale tayari keshapita, ameshabakwa yule.
He. Ha. Mbona mazito hayo?
Nimeshakwambia sasa.
Yaani shoga yangu unavyoniambia hivyo, mimi mwenyewe amenikuta hayo hayo. Kuna siku nilikuwa natoka zangu huko. Ile natembea, kuna sehemu hivi nimefika, nikakutana na gumbwa. Nimeponea chupu chupu shoga yangu ninavyokuambia, gumbwa alikuwa anataka kunibaka.
Wewe unafanya nini hapa?
Nachuma majani.
Gumbwa huyu huyu.
Huyo huyo nakwambia.
Kwa Gumbwa na yeye anabaka. Kwani yeye ni nani hapa kijijini?
Basi tukaanza kugombana, katika kuhangaishana hangaishana akatokea kuna mkaka hivi ndo alionisaidia. Yaani yule mkaka naona kama malaika kwangu ile siku, maana nimeponea chupu chupu. Alafu sasa yule mkaka inavyoonekana kama ni mgeni hapa kijijini, ana alama kama zetu.
Ngoja kwanza. Huyo mkaka yuko?
Yaani yule mkaka sikumbuki vizuri, lakini alikuwa amevaa track na singlet ya blue, alafu alikuwa amebeba begi.
Subiri. Shoga yangu huyo ni shemeji yako.
Shemeji yangu tena?
Huyo ni shemeji yako. Sasa nimekutana naye, mimi ndo nilompokea hapa kijijini na anaitwa Baisa. Nimekutana na Umi pale, namwambia kwamba mimi nimemuona mkaka, nimempenda, naye anasema oh, ni mme wangu. Yule kaka umemuona ni hapa kijijini.
Amna, ni mgeni.
Sasa ulivyomuona anaendana na Umi yule. Umi naye kujikosha tu. Sasa na mimi nakupa habari, yule ni shemeji yako. Nije nikukute sijui mnajibaraguza baraguza. Mimi ndo kashanikaa mwenzio.
Ila shoga yangu nayo haupoi.
Nipoe vipi? Haya bwana, pole kwa yalokukuta, ila mimi naelekea huku bondeni, wewe unaenda?
Mimi nilikuwa naenda zangu hivi, kuna mtu nilikuwa naenda kuonana naye.
Wewe unajilinda. Ndio maana yanawakuta majambo. Naye umalaya tu kutulia nyumbani.
Majani angali na kuona unachuma dawa?
Hapana, mimi leo naumwa sana tumbo.
Unachuma dawa umpelekee yule mama, si ndio?
Hapana, hapana, angalia, angalia.
Odi. Odi. Asante. Samahani mara moja. Ya habari za hapa.
Nzuri kabisa.
Nilikuwa namuulizia Umi.
Ulikuwa unamuulizia Umi? Umi kaenda sokoni muda si mrefu. Ehe, wewe ni nani unamuulizia Umi?
Mimi ni mume wake.
Ah, shemeji. Ah, Umi kaniambia ila kwa kuwa sijakuona ndo maana nimekuuliza, ila samehe. Karibu shemeji ukae.
Asante.
Karibu. Ah, karibu sana shemeji.
Asante sana. Nashukuru sana shemeji. Naona mnaendelea na kijiji chenu.
Ah, si tupo ila kuna mambo tu yamebadilika kwa kweli. Sasa hivi kuna mganga na yeye ndo kama mmiliki wa kijiji hiki. Kwa hiyo kama wewe hauna alama hapo usoni, kwa hiyo anaweza kukufanya chochote.
Itabidi niende nikaweke, maana nimeambiwa na baadhi ya watu niliokutana nao njiani, pia nimeona wengi wamesema kwamba natakiwa niwe na alama kuonekana kwamba ni mwanakijiji.
Ndiyo, inatakiwa upate alama. Yaani bila alama mganga anaweza akakuua. Kwanza wewe si unaona wanakijiji wote tuna alama.
Kwa hiyo shemeji, hapa saizi nyie mnaishije kiujumla hapa kijijini? Na wewe kwani ni nani yake Umi?
Ah, mi rafiki yake Umi kaniambia shemeji yako hayupo, katoka. Kwa hiyo kaniomba nikae naye siku ngapi hizi.
Si bwana shemeji, mimi nashukuru, mimi ndo mume wake, nilikuwa niko mjini napambana, lakini mambo yakawa hajaenda kama nilivyopanga, na baadaye nikaja nikapata taarifa kwamba huku hali sio nzuri, ndio maana nikaona ngoja nirudi kwanza, alafu mambo yakikaa sawa nitarudi tena mjini.
Ah, sawa shemeji, hamna shida kwa kweli, karibu.
Asante sana. Shemeji, jua limewaka, basi naomba unisaidie hata maji kidogo, maana na kiu ya maji kweli, nimetembea sana.
Ah, sawa shemeji, hamna shida.
Haya. Binti, kwani mnapata wapi kibali cha kufuga wahalifu kwenye kijiji changu? Kuna mtu unaye na sio mwanakijiji. Uongo kweli? Na je, tukimpata? Manake ni kwamba unafuga wahalifu? Hata alama tu ya kwamba yeye ni mwanakijiji hana. Bunye, tumfanye nini mtu huyu? Tumpoteze? Cheki anapogaragara, anatapatapa. Hairuhusiwi na si ruhusa mtu wa namna yoyote ile kuwa ndani ya kijiji changu pasipokuwa na alama ambayo nimemweka mimi. Na wewe umesalimika kwa sababu tu ulinipatia penzi, na penzi lako lilikuwa tamu kuliko binti binti vingine vyote vya hiki kijiji. La sivyo, ulikuwa unapotea.
Kuna nini kwani? Eh? Kwani kuna nini?
Kwani wewe nani? Nashangaa kuna mtu alitoka huko. Mganga kamuua.
Kamua?
Na tena natoka huko.
Usijali shem. Usijali, twende ndani. Kuna vitu vingi ambavyo huvifahamu vinaendelea hapa.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo mama.
Niambie, karibu kwetu kijijini kwetu hapa.
Mama, mwanangu ni mgonjwa na nilipotoka huko wameniambia nimuulizie Bi Hatibu.
Una matatizo gani?
Mama, kiukweli sijui mwanangu ana shida gani, lakini nimezunguka mahospitali yote, nimeenda hadi kwa waganga mama. Yaani mama, unavyoniona hapa, nimezunguka mahospitali makubwa makubwa, kila anachopimwa haionekani shida mamangu. Naomba unisaidie mama.
Kakwambia uende kwa Bi Hatibu. Haya, nimesikiliza matatizo yako, nimekuelewa. Bi Hatibu unayemtafuta ndo mimi.
Kweli mama?
Bi Hatibu unayemtafuta ndo mimi. Ila sasa ninachotaka kukwambia mwanangu, hapa kijijini kwetu kuna masharti, na sharti lenyewe ni moja tu. Ukitaka ujinafasi hapa kijijini kwetu inatakiwa uwe na halama.
Alama?
Unisikilize vizuri mwanangu ninavyokwambia, kwa sababu wewe bado mgeni, huelewi chochote. Unatakiwa uwe na halama. Hebu niangalie paji la uso langu kuna nini?
Alama
Aha. Kwa hiyo wewe nenda kwa mganga,
kwa mganga?
na mganga anapatikana mbele huko.
Samahani mama, siwezi kutibiwa bila kwenda kwa mganga.
Mwanangu, umeelekezwa kwangu. Mimi huwa natibia watoto kisirisiri, ina maana hata mganga mwenyewe hajui. Kama unataka nikusaidie ukiwa umetulia bila kujificha, nenda kwa mganga, maana huyo mganga anaheshimika hapa kijijini kwetu, hata mimi mwenyewe namheshimu. Na ndio maana ninakwambia watoto ninapowatibia nawatibia kisirisiri, maana akija kujua kuwa mimi natibia watu, aidha nawasaidia watu, mimi mwenyewe maisha yangu yanakuwa hatarini. Unasikia mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Uli. We nenda ukatie halama, atakapokuweka hizo halama njoo kwangu, na kama ukipenda ukae hapa hapa kwangu namtibia mwanao. Ukija kuondoka nyumbani kwenu mwanao atakuwa kishapona. Unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Ulizia mtu yoyote, maana utakayekutana naye utamkuta na halama kama hii ya kwangu. Ulizia mimi naenda kwa mganga, watakupeleka, wengine watakuelekeza. Ukifanyikisha la kwa mganga, rudi kwangu. Na chengine mwanangu, nakushauri utakapokuwa unaelekea huko kwa mganga, utakapokutana na mtu wa aina yoyote, usije ukamweleza kitu chochote. Umesikia mwanangu?
Nakusikia mama.
Hapa unaponiona nimetoka hapo mapolini kutafuta dawa, na dawa ndio hizi. Unaona? Kwa hiyo uwe msiri wangu. Umeelewa?
Nimekuelewa mama. Sawa mama.
Haya mwanangu, unaweza ukaenda.
Nashukuru mama.
Haya, pita.
Ya Mungu.
Ndugu yangu, nimekuita huku kuna jambo nataka nikuulize. Jana nini nimelala ni usingizi hauji wa mang'amng'amu mwanangu, sielewi, ujue mimi na hofu mwanangu.
Hizo wenge.
Hilo wenge wenge la nini blaza? Suke yupo wapi? Alafu ndo master plan ili dili lote katupa yeye, katupangilia, afu mtu aonekani.
Hapo umenena. Unajua Suke anazingua tangu majuzi haonekani. Jana nimeenda kwao, tulivyokubaliana muda ule tukutane. Nimeenda kwao na pia wanasema hawajamuona.
Sasa anakuwa kama anatupima imani, yani sisi tukoje? Unajua hii hapa ili dili mwanangu mwenyewe unalielewa, ili dili zito mwanangu. Yaani ndio maana nikakuita ile tusongelee kule, mradi tuje huku tuilongee vizuri. Wasuke aweze akatupangilia, afu mwisho wa siku yeye ndo akapotea na ili dili katupa yeye.
Yaani Suke mimi ndo anapochanganya hapo hapo. Unajua Suke anachanganya kwa sababu hii dili yeye ndo ameleta mezani. Alafu tena yeye mwenyewe kama alikuwa anatupima sijui imani au hujajitoa sadaka wewe.
Kabisa mwanangu. Mimi nisha sasa mpaka nipo hapa sina maana mimi nishakubali kila kitu kitakachonikuta kinikute mwanangu. Sikia nikwambie. Hapa mimi naona dili ile tulikaushie kwanza. Sawa. Akisharudi Suke ndio tuje tulipige wote kwa pamoja. Unajua mimi sasa hivi na wasiwasi. Tunakuwa mtu nne, mmoja akishapotea wengine mnabaki na wenge mwanangu. Wewe unaongea tu uoga. Yule mganga mwanangu haeleweki popote yumo.
Hapo shika huyo hapo.
Unazingua. Unazingua mwanangu.
Jinga hili lioga kweli. Sasa sikiliza.
Eh.
Unajua hata kwa bwana mwenyewe haeleweki.
Yule naye anazingua mwanangu.
Mitungi jana muda ule tumepanga tukutane pale kwenye kikao, amepita kweli pale.
Eh.
Ila amepita kwa muda wa kuchelewa, wakati umeshaondoka mimi kabaki peke yangu mimi pale.
Afu kalewa bwi.
Amelewa bwi, amejikojolea. Yaani Kobelo sio mtu.
Anazingua mwanetu mwanangu.
Ila sio mbaya.
Eh.
Mimi kwanza saizi hapa. Huu mguu naona natoka saizi hapa. Naenda kina Masuke. Nikamuuliza tena mamake amekuja au hajaja. Maana mimi najua amepata dili kwa sababu si unajua muda wote mimi nagombana na Masuke kwamba piga dili piga dili mwenzetu.
Eh.
Yaani maana muda wote amekaa tu. Ila kwa mbamba vimia mia.
Wewe fanya uje nayo. Ndio maana mimi nikakuita huku mradi tuongee vizuri. Unajua pale jana tulipokuwa tumekaa, sawa ni kijiwe chetu waga tunaibuka. Ila pale mimi na wasiwasi napo, ndio maana nikakuleta huku chimbo. Haya poa mwanangu.
Wewe mkaka. Basi pamoja mimi kwanza hata mimi usibaki hapo kwa sababu umeshangaa nyoka ni wengi. Maadui ni wengi wanatuzunguka, yani kwa ngato na manyoka sasa unajua.
Unashangaa Oya poa basi.
Ah, sijaogopa.
Oya.
Oya Chajelo.
Oa.
Oya mwanangu, unajua kwanza sielewi hapa. Ninatoka nimefika, huyu ananipa story hizi, huyu ananipa story hizi, huyu ananipa story hizi. Nasikia kijiji kimebadilika.
Mwenyekiti, katibu, nani wote walipotezwa na mganga.
Sasa sikia, hapa kijijini nasikia mambo yamekuwa mengi sana, afu mazingzong naona mistari mingi usoni nini sijui. Kila mtu ninakutana naye una alama. Oya hapo nimekuwa kama anashangaa kabisa, ndio ananishangaa. Mbona una alama wewe vipi unatembeaje? Kwani kuna shida gani kwanza? Nasikia usipokuwa na alama changamoto sana.
Kama ndo kila kitu mwanangu. Yaani bila hii uwezo ukatoboa kijijini hapa.
Kwa mimi naonekana tofauti.
Sana.
Yaani si wazao kijiji kitambo nilipoenda mjini tu miaka mingapi sasa hizi wa tofauti.
Update mpya zimebadilika.
Kwa hiyo nasikia kuna huyo mganga sijui, afu na kuna siku moja kaja hapa unajua. Amekuja hapa mwanangu kaleta noma sijui na nini na nini, lakini mimi sikufanikiwa kuonana naye maana nilikuwa sina alama nikajificha. Sasa huyo mganga yeye ndo nani yani?
Ah, wewe umeulizia alama hii? Hasa mwenyekiti, katibu, nani wote walipotezwa na mganga kutokana na hii alama hajaweka. Yaani huo ndo mchongo. Kosi alama bwana, unaishije bila alama mwanangu? Watakukataa watu wengi. Wewe mwenyewe unaona madogo eh? Wanapita pita hivi afu wengi sana wana alama. Ndo mchongo huo.
Sema hamna noma mwanangu. Mimi sasa hapa nimekuja hapa kijijini, kuna kazi moja nimekuja kuifanya. Sasa hiyo kazi mimi sitaki nikupangilie mapema kabla haijatimia. Ila ikishatimia tu nitakwambia mwanangu mchongo ulikuwa huu hapa. Ila ninachotaka kutoka kwako unisaidie kitu kimoja.
Usiwaze.
Nataka unisaidie. Yaani kila ninapokuhitaji mwanangu unipe support. Yaani nikisema mwanangu Chajelo wewe, kuna moja mbili tatu mwanangu nisaidie kitu fulani, usifeli mwanangu kwa wakati kabisa nitukifanya. Kwa sababu unapokuwa unanisaidia hata unipa information zinazoendelea hapa kijijini nini taarifa, utakuwa umenisaidia sana. Ndio hicho ambacho nataka unisaidie. Alafu mwishoni mchongo ukiisha nakupangilia kwamba mchongo ulikuwa huu hapa.
Usiwaze.
Au sio?
Eh.
Mwanangu usiniangushe ujue.
Lakini force alama. Inga.
Au sio?
Karibu sana.
Au sio? Mimi nashukuru mwanangu.
Eh.
Kwa hapa mimi nadhani sasa nipambanie kwanza mchongo wa alama.
Eh.
Nikishapata alama najua nitakuwa niko free kuweza kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine nini fresh, afu mwisho wa siku nitafanya hiyo kazi iliyonileta hapa kijijini.
Maana wife alinipigia simu mara sijui hayuko sawa, sijui mtoto anaumwa, sijui kijiji kina mambo mengi, sijui nini. Kwa hiyo nikawa tu sina budi, inabidi nirudi.
Ila fosi alama.
Haina noma mwanangu. Basi fresh kama tunaweza au tumeshindwa.
Poa poa. Lazima tuweze, hatuwezi kushindwa.
Au sio? Kwa hiyo wapi sasa hivi?
Nenda zangu hivi kati.
Ah, hujaacha vitu vyako pale bondeni kwa manani hivi? Kwa manani yule Majaki. Kama kawaida mzee wa mahindi yaliyooza kidogo yanalooza yanananilia afu ndo mnakula. Na haya bwana. Naona umekuja bila taarifa.
Baisa, kwa nini unachelewa kutimiza agizo langu?
Lakini ndo kwanza nafika kijijini na nilikuwa hata sijatulia. Na sio jana tu ndo nimefika nyumbani kwangu hapa.
Unaona, tunaua watu ambao hawana hatia. Anatakiwa afe mganga. Mganga ndio mwenye makosa, na sitaki tena ijirudie tena.
Mimi nadhani nitalifanyia kazi. Ni swala tu la muda. Ukinipa muda nitalifanyia kazi.
Hivyo basi, nakupa siku chache tu za kutimiza hilo agizo nililokupa.
Siku ile alivyokuwa anakufa ule, mimi nilikuwa sielewi. Mimi nilikuwa nimekaa pale nimepokelewa na rafiki yake na mke wangu, lakini baadaye nikaona kama ameniambia sijui mganga anakuja. Sikujua hata mwenyewe, sikuelewa imefanyaje, lakini ni kama ulinisaidia, maana mimi niliingia ndani lakini nasikia akauliwa mtu mwingine. Asante kwa kunisaidia. Na ukinisaidia hivyo naamini kabisa kwamba ulichoniagiza nitakitimiza. Nyanyuka kama nilikuwa nataka apige ile sasa nanili. Anafanyaje? Mbona tu hata niko oya.
Nini?
Si hivi rafiki yangu, hebu kaa hapa mbele, kaa hapa. Kaa hapo basi, geuka.
Eh!
Ulikuwa unaongea na mimi hivi. Nimemaliza, nitajitahidi. Anga.
Mganga hapa anatakiwa aingie kwenye hii shoti. Amkuta amekaa hapo hapo, si ndio? Ndio anamuuliza. Yaani kama hamna kitu chochote kinachoendelea, si ndio?
Kinachoendelea.
Wewe ukiwa umeshaonekana. Nimekwambia kaa hapo hapo, unaama unataka.
Ah, umeanza tena kujitengeneza. Mama, unaelewa maana ya pozi?
Ah ah.
Mama, pozi pozi. Yani maana ya pozi pozi.
Unaama unaama. Wewe tulia, umependeza, relax.
Mbona umekaa vizuri? Hamna hata anayekuchungulia. Twende, stand by.
Fanya nini hapa?
Weka majani mdomo.
Hapo tunataka.
Lia. Umemeza?